Na yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, kuna mimi kujanja Break mtu mbali au sio bwana, Pembeza Mosi nyuma kamera, na hapa tupo na msanii mkubwa ambaye anafanya haki sana hapo pale Nyarugusu Camp, anaitwa FRENXIO. Labda tumsikilizie kwenye mitatu ambayo tunapenda na story tu. Nipe too much guys, au sio? Naweza vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mche vipi lakini?
Namshukuru Mungu.
Au sio? Vipi lakini mendeleo kazi nasemaje sasa hivi?
Ya kazi zipo bado tunaandaa pia sasa hivi nataka nitambulishe lebo yangu ambayo ni Mali Stars. Ndio ambapo mtakuwa mnapata kazi zangu pia. Kazi zangu zitakuwa kule kwa FRENXIO na kuna lebo ambayo ya Mali Stars pia nitakuwa nashiriki kule. Maana ni kama lebo yangu.
Bwana yes, amesema tu kwamba sasa hivi ana lebo yake bwana ambayo anafanya kazi kule. Pia anafanya kazi yeye kama FRENXIO pia na lebo yake pale. Labda tungependa kujua lebo imeanza lini?
Bado tuseme hatujaanza, hatujaweka public maana bado tunaandaa. Tunaandaa hivi soon tunaanza kulipua kazi ambazo tunaziandaa. Yeah.
Vipi lakini aliyekupa idea kufungua lebo ni nani hasa?
Ni bosi ndiye amenipa idea kufungua lebo na yeye ndo anasimamia.
Labda ningependa kujua CEO wa lebo ni nani kati yako wewe na bosi.
Si wa lebo. Tuseme kiongozi ni bosi tu ndo ambaye anatusimamia. Na hapa sote tunajiongoza. Wasanii wangu wote wananiongoza na mimi nawaongoza. Kwa sote tunaongozana. Hakuna ambaye ana cheo kati yetu.
Labda ningependa kujua kwamba wasanii uliwapataje labda.
Kuwapata niliwatafuta. Na walinitafuta. Maana kuna ule mtu ambaye unaweza ukawa na nia na kitu, ukaona anakutafuta lakini hajali nacho. Kwa hiyo unavyoishi, unavyozidi kukusumbua wewe ndio utajua ana nia na kitu au anakitaka.
Labda tungependa kuwajua kwa majina, labda wanaitwa kina nani kwa majina labda.
Ya kuna Chris na Sabrina, ni mwanamke na mwanaume.
Sabrina yule ambaye anaimba kwenye game la kwenye kundi la wanawake kule sijui Girls Fest.
Ya huyo.
Nafikiri yule Sabrina pale yupo kwenye mkataba wa Girls Fest. Labda ulimpataje Sabrina? Maana before hapo nyuma tulipenda interview mseme tu kwamba yupo kwenye mkataba na Girls Fest. Labda tungependa kujua yeye FRENXIO ulimpataje labda.
Ya kwanza mimi ni mtu wa watu brother, mimi ni mtu wa watu, tunafahamiana na nifahamu na hiyo mkataba wake. Tuseme ni mambo ambayo tuliongea na mishaisha na ndio kwa maana ameweka public. Sabrina ni msanii wangu sasa hivi.
Ina maana very soon hapa tu tunasikilizia ngoma ya nani ya kina Sabrina na huyo jamaa na afu kuna wewe au sio?
Yeah.
Ya, lakini vile vile tumepitia kurasa wa Nyago Man bwana. Ameposti picha tu kwamba amenunua kitanda kipya, amechukua mzigo mpya kabisa. Alafu pia hicho kitanda ni kitu ambacho kipo amazing sana. Pia kipo godoro la 6 kwa 6. Amesema tu kwamba public kabisa, ameposti public yetu kwamba hana new kama ambaye anaweza kafanya kitu ambacho amekifanya. Amechukua kitanda kipya, godoro jipya ambalo ni 6 kwa 6. Alafu kapost yetu kwamba hamna new kama ambaye anaweza kafika pale alipofika kama wewe. Na tukiimagine ambaye alichukua tunzo ya new kama ni wewe, labda wewe unaweza kusemaje hilo swala?
Alisema nilenga mimi hadi andike hivyo amenilenga. Amenilenga hamna nyuka kama ambaye anaweza kafika pale. Brother, maisha yake na maisha yangu hapo tofauti sana. Ya tuseme kila kitu wa kwake anaweka public, sawa mimi kitanda na nunua kitanda naweka public nini? Mbona ni vitu vya kawaida sana. Ya.
Labda tungependa kujua ukisema tu kama vitu vya kawaida labda una maana gani? Maana amesema tu kwamba hamna new kama, na tukiimagine kwamba serious kweli new kama ni FRENXIO ambaye nipo na serious hapa live. Labda tukipenda kujua kitu ambacho wewe unaweza kumjibuje ndugu yetu Nyago.
Ya huo ni ushamba brother, huo ni ushamba. Itafikia tu hadi ananunua box anaweka public eti nimenunua box mpya. Ya kama mtu amenunua kitanda ni cha kwako. Fresh anaposti lakini asilengi mtu. Hajui maisha yangu na mimi sijui maisha yake. Yeah.
Vipi labda pengine unaweza kumshauri kitu gani ndugu yetu Nyago pengine alivyoposti vile baada ya kuchukua kitanda kipya, godoro jipya, labda hadi ifika tu aposti vile, labda unaweza kumshauri kitu gani kama FRENXIO?
Cha kumshauri sina, tuseme maybe ndo ameanza kujipanga maisha sasa, maana alikuwa labda hajanunua ndo amenunua sasa. Kwa kifupi ndo ameanza kuyapanga maisha yake sasa. Sio moja tushapanga tushamaliza. Yeah.
Au sio? Lakini vile vile blaza, tumeona kazi yako bana. Na tuli nyuma kidogo kwa ndugu yetu Rich Kelo. Rich Kelo ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana, lakini before mashabiki zake bana walisema tu kwamba siku hizi Rich Kelo afanye kazi na game ya muziki. Lakini tumefuatilia kazi zako pale YouTube, tumeona umefanya kazi na Rich Kelo ambao ni tuseme ni All Stars ya kumwimbia jamaa fulani ambaye ameenda US pale. Labda tungependa kujua labda Rich Kelo impataje au mshawishije hadi ikafika tu Rich Kelo tena amerudi kwenye game la music.
Rich Kelo ni mshikaji nasema mbali alisababisha mimi nimtafute ni nani mhusika wa nyimbo yake mwenyewe alisema nataka kuimba na Rich Kelo. Nikamchukua Rich. Ilikuwa natakiwa tufanye watatu, Shadow Boy, Rich na mimi. Sasa tunajua mambo mengi, Shadow naye kama hivyo hakufanya kwa kama nifanye mimi na Rich Kelo.
Vipi labda tungependa kujua chanzo cha Rich Killer kutokufanya kazi ya Bongo Flava, maana mashabiki wake wamesema tu kwamba Rich Killer anajua kazi na akifanya kazi na FRENXIO sio kazi yake inaenda fresh, na maana ile kazi ambayo amefanya na Rich Killer sasa hivi hapa juzi kutwa hapa wamepokea fresh sana. Sasa wame comment mengi sana eti kwamba Rich Killer akifanya kazi na FRENXIO mbona ni kazi kubwa sana. Sasa inakuwaje? Labda tungependa kujua mtu ambaye yupo karibu na Rich Killer ni FRENXIO, na tupo naye live hapa. Labda tungependa kujua kitu ambacho amekikimbia labda kwenye game yeye Rich Killer, labda ni kitu gani hasa kimefanya asifanye game la muziki?
Hapo mimi siwezi nikajua. Siwezi nikajua maana mziki unaomba akili brother. Ya mziki unaomba akili na unaomba utulivu sana. Kwa labda kuna kitu kilienda tofauti na bosi wake, labda ni ameisha. Ya kifupi sielewi.
Vipi lakini tukiimagine wewe ndio best yake wa karibu sana, vile vile mnatembea pamoja, mnapiga msele pamoja, labda ningependa kujua labda umeshawahi kumshauri kitu gani au kumuulizia kuhusiana na game la muziki, labda amefilia wapi nini?
Mimi sijawahi kumuuliza maana nitakuwa vile namfuatilia maisha yake, maybe ana plani zake. Ya kila mtu ana plani zake kwenye mziki bro. Unaweza ukawa kumuuliza eti maswali vipi kesho natoa ngoma gani? Unakuwa unanifuatilia sasa. Wewe subiri nikiwa tayari nitakuonesha kitu status au nitapost na ni YouTube utaona. So mimi naweza kwa Rich Killer namuuliza vipi kuhusu mziki? Hapana brother.
I say anyway blaza, unajua wewe ni mtu ambaye unafanya kubwa sana, vitu vikubwa sana hapa kwenye Goose Games. Unaona? Tena brand zako bana, lakini bana tumeona mashabiki zako wanasema sana, wana comment sana. Blaza FRENXIO ametufilisha sana kuhusiana na shemeji yetu bana. Sawa. Wategemea kwamba kukutana ile action ambayo tuwega hapo nyuma, wategemea kwamba shemeji yetu labda atarudi, labda pengine wewe kama blaza yetu unaweza kusema kitu gani au umeplani kitu gani ambacho shemeji yetu mpaka muda hajarudi, labda ni mshu gani ambao umepanga wewe kama wewe?
Ya kurudi hapana, haiwezekani. Maana kule anafuatilia ni vitu, anaitwa na familia yake. Si unajua tena ni mtu ambaye anapita. So kule yupo Nairobi kuna mambo yake anafuatilia. Yeah. Kwa kurudi huku sidhani, maana yeye sio wa huku. Yeah.
Ya, lakini umesema tu kwamba Brother FRENXIO labda pengine umeposti picha pale tu kwamba very soon mshemeji anarudi bana. Sasa tumeshangaa tu kama sema sijui ati yupo Nairobi, labda ameenda lini, tungependa kujua pia. Mimi hapa janja sijafurahiwa bana. Shemeji yetu nimeshamzoea nini, afu ije fika tu tena shemeji sitomuonaga tena kwa sio poa. Labda ni kuna issue gani ambayo inachezeka hapo katikati?
Ya kwanza sasa hivi sio ana mwezi sasa hivi nahisi. Ya kifupi tu ni tutaonana mambele huko. Unajua si ni binadamu sio milima, tutakutana. Yeah. Kwa kifupi tu ni kumwomba Mungu tutakutana. Ya piga hatua na mimi nitapiga hatua, tutakutana tu ipo siku.
Lakini vile vile Brother FRENXIO, mashabiki zako bana posti picha pale ya dem fulani, afu amesema tu kwamba Mr. Walimwengu siku hizi kwamba eti kwamba siku hizi ameshazama kwenye penzi zito kwa mwanamke ambaye amemposti pale. Sema jina ndo limelitoka, lakini picha ipo public pale. Tena mashabiki zako bana. Sasa sijui kama siku hizi shakuwa kwenye mahusiano mengine ama vipi? Wanaume nyewe.
Brother, mimi naogopa mahusiano brother, na nikiingia kwenye mahusiano anapenda kweli na sitakaji kuumizwa. Ukiona nimezama basi ujue nimeshachagua.
Yeah.
Yeah.
Sasa kitu inakaje kama wewe, ina maana upo kwenye mahusiano na mtu mwingine ama vipi au bado kabisa?
Mahusiano na mtu mwingine tuseme ni yapo. Yeah.
Hivi labda huenda shemeji yetu akifahamu kwamba sasa hivi mume wangu au mtu wangu yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine, labda vipi? Unajua imagine hicho kitu labda pengine akaja kujua inaweza ikakukosti.
Kama nimuelewa atanielewa. Nafikiri ananielewaga sana. Tusema hakunaga mwanamke ambaye anaoa wanaume watatu au wanne au wawili. Ila yupo mwanaume ambaye anaoa wanawake wawili na kuendelea. Yeah.
Ya, labda umeweza kutuambia kitu gani ambacho umekiandaa kwa sasa mashabiki zako, nini ambacho umekiandaa kwa sasa very soon hapa na kukiachia pale YouTube.
Ya kitu ambacho nitawaambia tu ni wasubiri Mali Stars, soon tunaanza kazi lebo yangu ya mpya, soon tunaanza kazi. Kwa hiyo nitaomba tu support yenu, wazidi kutufuatilia pia wazidi kutupashia nguvu, maana ni FRENXIO Nimo. Kwa hiyo wanajua bala langu naposimamia mimi hapajawahi kuja kitu kibovu. So kuna kazi nzito nzito, kwa hiyo ningewaomba tu wazungukie channel ya Mali Stars wataipata.
Bana yes, kama kawaida guys, hivi ni Beyond Vision TV, kuna mtu kujanja pale kwa mtu mbali. Amesema tu kwamba ingia pale YouTube andika tu sijui Mali Stars, alafu fanya subscribe, like na comment, maana very soon tu hapa kazi inaanza upya kabisa, sio? Pia vile vile kwamba FRENXIO ndio kiongozi pale. Amesema tu kwamba yeye uwepo wake pale waga akosei, ina maana vitu konki viko pale. Fanya tu hivyo, ingia pale YouTube andika tu Mali Stars alafu subscribe. Pia vile vile mika pale kwenye simu yako bana, andika tu Beyond Vision TV, fanya subscribe, like na comment and share. Unyama au sio bana?